Mimi ndo natoka. Kwa naweza nikarudi au nisirudi. Nadhani tumeelewana. Sio?
Kwa nini usirudi mume wangu?
Wewe tosheka kwa hilo. Hayo mengine hayakuhusu.
Shem,
Be shemeji.
kwani tatizo nini?
Haina shida shemeji.
Najua kila siku imekuwa hivi alafu mimi sielewi tatizo ni nini. Ila usijali shemeji yangu, mimi najua madhaifu ya kakaangu vizuri tu. Lakini asikuumize kichwa, najua ipo siku atatambua thamani yako tu. Wala usijali kwa hilo shemeji yangu. Sawa.
Nimekuelewa.
Usijali shemeji. Usilie basi.
Usijali.
Poa.
Karibu mume wangu.
Ah, asante. Kwema.
Kwema. Yaani tangu ulipoondoka ndo narudi nyumbani kweli. Bila taarifa yoyote kweli mume wangu?
Hivi mbona mwanamke wa ajabu sana? Yaani wewe baada ya kushukuru mimi nimerudi salama, unaanza kuleta lawama. Je, ungesikia kuna ajali imetokea huko? Alafu ajali yenyewe ndio kaipata mumeo. Wewe ungesemaje? Shukuru mume wako nimerudi salama, afu mambo mengine ndio yafuate. Wewe mwanamke wa aina gani?
La mume wangu. Yaani ina maana mimi kuuliza mume wangu kwa nini unarudi saa hizi asubuhi bila taarifa yoyote, kuja nipigia simu, hujanitumia hata message. Mimi nimekosea wapi?
Jema, nimeshakwambia mambo yangu mengine wewe hayakuhusu. Sawa? Sijui umenielewa Jema? Na wala sihitaji kuongea sana na wewe. Naomba niandalie chai kisha kaniwekee nguo zangu vizuri, nataka nitoke.
Kutoka tena? Mume wangu umerudi mara tu asubuhi, hatujaongea chochote, hatujapanga kitu cha aina yoyote. Unajua kwamba sisi tunaomba au ni wazima. Alafu saa hizi nikuandalie tena nguo uondoke. Ah, mume wangu hilo hapana.
Hivi Jema wewe ni mwanamke na gani? Unataka nifanye nini labda unielewe? Jema, usisababishe nikafanya kitu kibaya kwako, sawa? Naomba ufanye nilichokwambia.
Hicho mume wangu hapana.
Jema, utafanya nilivyokuambia au ufanye? Yeah? Sinaongea na wewe. Utafanya nilichokwambia ama ufanye? Naongea na wewe Jema. Elewa ninachokwambia mimi.
Kaka. Kaka. Nafanya nini sasa?
Kuhusu nini?
Hivi sio vizuri unavyofanya kaka.
MD, ninachokifanya mimi nakielewa.
Sawa.
Kikubwa fanyeni vile ninavyotaka mimi. Sawa MD?
Lakini imekuwa too much, sio kumnyanyasa mwanamke kiasi hiki kaka. Amekosea nini sasa?
Halo. Fanya nilivyokuambia, sawa?
Pole. Pole. Mimi mwenyewe naumia kama unavyoumia. Mimi sipendi yani unyanyasike shemeji, lakini ndio hivyo tayari ishakuwa ni hulka ya kaka sasa. Sasa sijui pia nakusaidiaje. Sababu nikijaribu kuongea na mimi mwenyewe pia bado nitabaki kwenye matatizo vile vile.
Sawa shemeji, haina shida, nimekuelewa.
Usilie basi. Sawa. Najua ipo siku atatambua thamani yako. Mimi kila siku nalisema ipo siku tu. Acha kulia basi. Sawa.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Pole.
Mimi nipo ndani.
Basi sawa.
Karibu mwanangu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba za huko nyumbani.
Huko si hatujambo.
Ah, siku nyingi sana mjaja kuniona. Vipi, mbona kimya?
Hata mimi na furaha kwa sababu nimeonelea leo acha nikamtembelee mama wangu.
Yaani maajabu. Sikutegemea kabisa kama ungeweza kufika leo. Naona umenifanyia bonge la surprise.
Yep, kabisa.
Nashukuru sana mwanangu. Ehe, shemeji yako anaendeleaje?
Shemeji yangu mimi mama ni mzima wa afya, tena mwenye furaha tele.
Siku nyingi sana sijawaona wanangu.
Sisi tukukumbuka ndio maana kaona nije, ila uwepo wangu mimi hapa nimewakilisha na hao pia.
Sawa sawa kabisa, nashukuru sana.
Hao wakipata muda watakuja kutembelea.
Ila mmekaa kimya sana.
Yeah. Najua tena mama majukumu ya ndoa, kwa hiyo mpaka apewe ruksa na mumewe. Kwa hiyo siku akipewa ruksa na mumewe tu, naye alivyokumisi hata yeye atakuja.
Sawa mwanangu, mimi nashukuru kwa kuja kuniona. Ila ningependa tu ukienda uwasalimie salamu zangu nyingi sana.
Nitawaambia nimekwenda kumuona mama ni mzima. Salamu zitafika, nitawajulisha nimeenda kwa mama, watafurahi pia.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo. Karibu tena.
Basi sawa, acha nikuache mama.
Sawa mwanangu, ila wasalimie sana. Wasalimie sana.
Usijali mama, usijali, usijali kabisa.
Sawa.
Shemeji. Shem, tatizo nini? Mbona shemeji, tatizo nini?
Mume wangu. Mume wangu. Tatizo mume wangu.
Pole sana shemeji yangu, pole sana. Pole. Ila sijui kwa nini yote anafanya haya kaka. Lakini usijali. Pole shemeji. Sawa. Nyamaza shemeji, usilie. Basi acha mimi nitoke kidogo. Sawa. Baadaye.
Niambie.
Safi, kwema.
Fresh, naona nimekuchelewesha sana.
Si ndo zako wewe.
Ila usijali, kuna mambo kidogo nilikuwa nayaweka sawa. Niambie.
Safi.
Safi, nakusikiliza.
Nakusikiliza wewe.
Ah, okay. Unajua wewe ni wa thamani sana kwangu. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye natamani muda wote uje kuishi na mimi, uje ukae nyumbani kwangu. Sawa. Yaani ujue jinsi gani tu Vero mimi nakupenda.
Mimi hapa? Mimi sijakataa kuwa mke wako. Wala sijakataa kuja kuishi kwako. Lakini wewe si una mke?
Vero. Kwa kama mwanamke na maana sipendi tena.
Sawa, nimekuelewa. Mimi hapa nakupenda. Kama unanipenda mimi kweli,
Ndio maana niko hapa.
Na upo tayari kuishi na mimi?
Yaani hapo namaliza kila kitu, ndio maana niko karibu na wewe leo.
Mimi sipo tayari kushare. Naomba mfukuze mke wako pale nyumbani nije kuishi kwa amani, maana mimi sipo tayari kushare na mtu yoyote.
Bila hivyo baba, sitaki.
Okay, sawa. Kwa jinsi mimi ninavyokupenda Vero, mimi niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako.
We.
Unafuta? Na kuhakikishia hilo. Nipe wiki moja tu, kila kitu nakuwa nimeshakikamilisha, kiko sawa.
We. Ngoja bana mimi niende kwanza. Tutawasiliana.
Basi sawa, mimi nitalifanyia kazi.
Haya poa.
Okay.
Bye.
Sasa jamani, leo nimekuja kivingine kabisa. Na kila nitachokisema ndio cha kushikwa ni hicho. Sijui tumeelewana vizuri? Mke wangu, kuwa mimi nilikuwa na kunyanyasa wewe, mimi sio mume bora kwako. Sawa. Ila kuanzia leo hii na kuanzia sasa, Jema, wewe sio mke wangu tena.